Mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, miradi mbalimbali imetekelezwa bila kusumbua wananchi katika michango mbalimbali, kama anavyoeleza katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Mayunga George.
Alikuwa ananisimulia mkuu wa wilaya, kule kwenu kuna kituo cha afya ambacho wamama mkienda kujifungua unaweza kaenda hata na pilau na chai, kitakuwa kizuri. Zaidi ya milioni 400 zimeletwa. Hiyo ni kazi iliyofanywa na madiwani wetu, kazi iliyofanywa na mbunge wetu, kuletwa hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya. Lakini ndugu zangu wana tawi hili la Ipililo, mnayoyaona haya Ipililo yanafanyika kila mahala. Ukienda Itilima, ukienda Meatu, ukienda Busega, Bariadi, kila mahala Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wetu wa CCM anatoa fedha nyingi bila kusumbua wananchi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii ambayo tuletea zaidi ya bilioni 18. Msimane bilioni 18. Oloshopangwa hashano josi kanoloboshashi. Ni fedha nyingi. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa tumepita maeneo yote kuangalia namna barabara hizi zinavyojengwa. Hii barabara mimi nilikuja, tumeikagua kamati ya siasa ya mkoa tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu yetu Shemsa Mohamed. Hii barabara ya kutoka hapa Ipililo kwenda Kisesa ina urefu wa kilomita 4.3. Tukaangalia hii bajeti itoke wapi, kwa sababu kipande kikubwa kiko wilaya ya Meatu. Sisi chama tulimwelekeza injinia wa TARURA wa mkoa hiki kipande akipangie fedha mwaka huu ili kiweze kutengenezwa, kwa sababu barabara hii ikikamilika kuna magari mengi yatatoka Bariadi, Kisesa, Ipililo kwenda Senani siku ya mnada Jumamosi, si ndio? Lakini na sisi wana Ipililo kutoka hapa Ipililo kwenda mkoani ni kama kilomita 34, wakati kwenda Maswa ni kilomita 39. Kwa maana yake hapa ni karibu zaidi. Kwa hiyo barabara hii imetengewa fedha jumla ya shilingi milioni 134 ya kwenda Ipililo kuja Kisesa, milioni 134 itakuwa na makaravati madogo 7 na karavati kubwa moja. Tayari mkandarasi ameshapatikana na alikuwa ameshaanza kazi, lakini kuna maji mengi ambayo amemzuia kuanza kazi ile. Kwa sasa hivi anatengeneza huyo mkandarasi anaitwa UK Contractor Company Limited, yuko barabara ya Isangijo pale, anaendelea na kazi. Kwa hiyo mkataba wake wa hii barabara hapa ambayo imesumbua muda mrefu unatakiwa ukamilike tarehe 21 mwezi wa ngapi? Wa sita. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan fedha hizi ameshaziweka kwenye akaunti, zipo tayari. CCM oye!